Nini? Anasema hivi, anasema sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, yale niliyoamuru kwenu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu. Nataka uone neno tunu. Tunu maana yake ni mali, mali ya thamani, mali ya thamani. Mungu anazungumza na taifa la Israeli kwamba wakitii, maanake wakisikiliza sauti yake na kutendea kazi ule ujumbe ambao unasikika ndani ya sauti yake, watakuwa tunu, maanake watakuwa mali ya thamani. Kwa mfano, watu pale Kia wanasema kwamba Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliweka uwanja ule kwa sababu pale kuna hazina kubwa ya madini. Lakini si hivyo tu, angalia wakati wa Magufuli, kwa nini alipiga ukuta kule Mererani? Kwa sababu pale kuna mali ya thamani ambayo kila mtu anaiangalia, si tu taifa la Tanzania, hata mataifa mengine makubwa yanaangalia pale. Magufuli akapiga ukuta kwa sababu gani? Anaweka ulinzi, kwa maana kuna mali ya thamani. Sasa Mungu anazungumza na taifa la Israeli kuambia kwamba wakitii na kufanyia kazi maagizo yake watakuwa tunu, watakuwa mali ya thamani kwa Mungu, watakuwa mali ya thamani kwa Mungu. Lakini pia maana watakuwa wa thamani, wa thamani maana watakuwa watu maalum, watu muhimu. Sikiliza, anasema hivi, anasema mtakuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni maanake, mtakuwa tunu kwangu kuliko makabila. Nataka uone neno kuliko makabila, maanake kuliko watu wengine wote duniani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kusikiliza na kutendea kazi lile neno ambalo Mungu anawaamuru, lile neno ambalo Mungu anawaamuru.